Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo tukiwa tunaendelea na kuchukua faida katika dua ambayo tunaishi nayo, miongoni mwa dua zilizopokelewa za kumwombea ndugu yetu Muislamu aliyefariki. Tumezungumzia masala ya kwanza pale pahala dua hii inaposema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kisha tukazungumzia masala ya pili, wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu. Tukazungumzia na wawasi' madkhalahu. Leo tunaingia sehemu inayofuatia. Mbele anasema waghsilhu bilma'i wathalji walbarad. Ya Rabbi, tunakuomba umkoshe, umsafishe huyu ndugu yetu, bilma'i, kwa kutumia maji, wathalji, na kutumia theluji, walbarad, na kutumia umande. Hizi zote ni sampuli za maji. Albarad ni theluji, ni sampuli fulani ya maji, lakini yanayokuja katika sampuli ya mabarafu katika nchi ambazo baridi yake huwa ni kali sana. Hufikia wakati ile mibarafu ikawa inaporomoka, inaitwa theluji. Sasa kama mtu atachukua theluji ile, barafu lile vile vile lilivyo, akatia katika bakuli au katika ndoo, baadaye akija atakuta maji lishayuka lile barafu. Yale maji ni safi, yatafaa mtu kutilia udhu wa hakadha, kukogea janaba na kufanyia mengineyo. Yani ni kitu ambacho unaweza kutumia kisheria kujisafishia. Sasa makusudio ya hapa ni nini? Makusudio ya hapa ni Muislamu anatakiwa wakati anaomba, yawezekana anaomba jambo moja moja tu, lakini ni vizuri abadilishe lugha katika lile analoliomba. Kwa mfano, Muislamu anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuingize peponi. Lugha ziko nyingi na kila mmoja na kile kinachomdhihirikia kwenye kichwa chake. Ya Rabbi, nijalie niwe katika watu wa peponi. Neno hilo ni neno la kwanza. Unaweza ukasema ya Rabbi, nifufue pamoja na watu wa peponi. Neno jingine, ya Rabbi, niingize katika pepo yako. Neno jingine, ya Rabbi, usininyime pepo yako. Neno jingine. Haya maneno yote maana yake ni moja tu, moja tu. Mimi nataka niwemo katika watu wa peponi. Lakini ni vizuri ubadilishe lugha za kubembelezana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio vizuri hivyo. Usikae tu hapo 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 hapo, badilisha lugha. Huwezi kujua tamko lipi litamridhisha Mola wako katika matamko yale. Huwezi kujua. Kwa hivyo mwanzo tumeona ya Allahumma ghfir lahu, ya Rabbi msamehe madhambi yake. Dua hiyo. Pale kati na kati tukaona tena wa'afu anhu, ya Rabbi yakiuke madhambi yake. Yani kuyakiuka usiyazingatie, yani apuzilie mbali. Maana ndio hiyo hiyo moja, lakini lugha nyingine ishabadilika. Hapa tena waghsilhu bilma'i wathalji walbarad, umkoshe, yani umkoshe na madhambi yake, msafishe kabisa kutokana na madhambi yake kwa kupitia maji ya labda kama maji masafi yote, maji ya mvua, maji ya bahari, yote inaitwa maji tu, maji ya kisima. Wathalji, kupitia theluji vile vile, walbarad, na kupitia umande. Umande ni yale maji unayoyakuta asubuhi, labda ukiamka hivi ukipita kwenye majani, kwenye miti utakuta kuna umande hivi, maji maji. Basi Kisha akasema wanaqihi, na umsafishe yeye, min khatayahu, kutokana na madhambi yake, kama yunaqa thawbu al-abyadu min ad-danas, kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na doa. Tofauti kabisa nguo niliyovaa mimi ikiingia doa na nguo nyeupe ikiingia doa, tofauti kabisa. Na mtu huenda sasa kununua kanzu akaambia nipe hilo kanzu hilo jeusi jeusi la marangi marangi ya kiza. Kwa nini wewe unapenda kuvaa makanzu hayo wewe? Asema kwa sababu makanzu haya bwana yanaficha nongo. Asema makanzu yanaficha nongo. Avaa kanzu huyo wiki moja wiki mbili haifui kabisa. Humu kwenye kole kumejaa minongo, kwenye mikono humu kumejaa minongo kisasa, lakini huioni kwa sababu ya rangi ya kanzu yake. Rangi ya kanzu. Wakati huo huo mwenye kuvaa kanzu nyeupe akiivaa asubuhi mpaka jioni inaonekana. Kwa hivyo katika kusafishwa nguo nyeupe na nguo ya rangi kuna tofauti kubwa inapoingia doa. Yaani nyeupe inapewa umakini mkubwa bila shaka kusafisha lile doa lake, kwa sababu linaonekana mara moja. Sasa tunamuomba Allah, ya Rabbi, msafishe huyu kwa umakini kutokana na madhambi yake kama unavyosafisha nguo nyeupe kutokana na madoa. Hii ibara ni ibara nyingine ya kumwombea msamaha. Lengo ni moja tu, msamehe madhambi yake. Lakini sasa imetumika ibara nyingine, wanaqihi minadh-dhunubi wal khataya, msafishe kutokana na madhambi yake na makosa yake, au min khatayahu kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas, kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na nini? Kutokana na makosa. Sasa hapa funzo ambalo nataka tulipate leo katika dua hii ni mimi na wewe tunapokuwa tunaomba imma kusamehewa madhambi, au tuna haja zetu mbalimbali, au tunaomba pepo, au tunaomba kuepushwa na moto, kwanza uwe na ilhah. Usiombe mara moja kisha uwe ukaondoka, ya Rabbi nijalie katika watu wa peponi, ukapita ndio ushaomba ndio ushamaliza hapo. Katika adab za dua ni ilhah, rejea mara ya kwanza, rejea mara ya pili, rejea mara ya tatu, rejea, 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 wewe rejea tu. Imma urejee neno hilo hilo kwa maana hiyo hiyo, au kama tulivyotangulia kutaja, badilisha neno jingine lakini litarudi katika maana ile ile unayoitaka. Rejea, rejea, rejea. Angalia wewe, siku moja Mtume Abu Huraira alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, araaita sukutaka baina at-takbiri wal qira'ah ma taqul, au bi abi anta wa ummi. Ya Rasulullah, twakuona wewe huwa unanyamaza kidogo baina ya takbiratul ihram na baina ya kuanza kusoma Qur'an. Yani imam pale anapofunga swala, ile takbiratul ihram, ile takbira ya mwanzo ile Allahu akbar, kisha hunyamaza kidogo kabla ya kuanza kusoma kisomo. Abu Huraira muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye kile kinyamazo pale, unaponyamaza pale unasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aqulu Allahumma ba'id baini wa baina khatayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khatayai kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, Allahumma ighsilni min khatayai bilma'i wath-thalji wal-barad. Dua ina vipengele vitatu kama tulivyoviona hapa, vipengele vitatu tofauti, lakini kusudio lake ni moja tu. Allahumma ba'id baini wa baina khatayai, ewe Mola weka umbali, tenganisha baina yangu mimi na makosa yangu, kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, kama ulivyoweka umbali baina ya mashariki na magharibi. Maana yake nini hapa? Maana yake niondoshee dhambi zangu, nisamehe mimi, niweke kule mashariki na dhambi zangu zikae kule magharibi, nisikutane nazo kabisa. Dua. Je, ndo kashatosheka na hapo?
La, arudia tena, naqini min khatayai kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas, nisafishe kutokana na madhambi yangu na makosa yangu kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na doa liloingia pale. Kisha Allahumma ghsilni min khatayai, ewe Mwenyezi Mungu nikoshe mimi kutokana na makosa yangu, bilmai wathalji walbarad. Hapa tunapata funzo gani? Ukiwa unaomba dua, ukiachilia kwamba hii ni dua imepokelewa, tunamwombea maiti vile ndugu yetu Muislamu, ni dua moja imebeba mambo mengi sana. Hii dua katika kila kipengele kina mafunzo ndani yake na ni mafunzo muhimu sana. Lakini ukiachilia hilo kubwa ambalo nataka tulizingatie ni kwamba tukiwa tunaomba dua zetu, basi tubadilishe matumizi mbalimbali mbali, na usiombe haraka haraka. Usiombe dakika moja mbili ushamaliza. Ukikaa pahala unaomba, omba dakika 10, 15, wewe omba tu, omba tu. Badilisha tu lugha. Kama unahofia utasahau maombi yako, yaandike kwenye karatasi hivi. Nataka niombe hichi na hichi na hichi, andika. Sheka hapo, kisha omba. Kaa tulia, omba. Ndio Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, asema Mola wenu niombeni mimi nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi hawaniombi mimi. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika jahannam wakiwa ni wanyonge. Duniani wanafanya kiburi, wataingia katika jahannam wakiwa ni wanyonge. Kwa hivyo ukiwa unaomba, hususan kama siku ya leo yaumul jumaa, baada ya sala la asiri pale mpaka kufika magharibi, ni wakati mzuri sana. Umewekewa guarantee, mtu akikaa pale akiomba dua ikitimiza masharti, Allah subhanahu wa ta'ala hairejeshi. Basi tena usikae pale mbio mbio, kaa tulia, wacha sasa mambo yako. Sasa mimi nakaa hapa sasa hivi muda maalum naenda zangu kuomba dua, ima nyumbani kwako au msikitini au kadha. Katika sunna zilizoachwa ni hizo. Siku ya Ijumaa baada al-asr pale kuelekea magharibi, watu kukaa kitako kulia na Mola wao subhanahu wa ta'ala, au usiku watu wakiamka kusali, lia na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Usiombe dakika moja wala dakika mbili, usiwe na haraka, wala pia usiwe na haraka ya kujibiwa hapo kwa hapo. Makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi na wewe huyajui. Pengine kucheleweshewa ni kheri kwako. Ukipewa sasa hivi maisha yako ya duniani yataharibika, utakuwa na kiburi, utakuwa na jeuri, utadharau watu. Hupewi sasa hivi, utapewa baadaye. Mwingine anaonekana akipewa sasa hivi atakuwa mzinifu. Kipato kile anachokiomba akipewa ndo sababu ya kuwa mzinifu. Hapewi kwa kheri yake, atakuja kupewa baadaye utu uzimani, wakati dunia ishatoka katika moyo wake, mwisho huko ndo anapewa, kisha anakufa, watu wanarithi tu basi. Kwa hivyo usiwe na haraka ya kuomba wala usiwe na haraka ya kupewa. Wewe ona raha tu ya kukaa pahala unalia na Mola wako, unaomba maombi yako, unazungumza naye, na yeye anapenda kule kuomba, anapenda kule kuomba. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu, na ukaribu wangu nipo. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu maombi ya muombaji pale anaponiomba. Niko tayari kufanya hivyo kwa sharti faliyastajibu li, na wao vile vile waniitikie mimi mambo yangu ninayoyataka, waliyuminu bi, na waniamini kisawasawa kwamba naweza kuwatekelezea haja zao, wanitegemee mimi, la'allahum yarshudun, ili wao wapate kunyookewa na mambo yao yakae sawasawa. Basi kwanza waniitikie amri zangu, kadhalika vile vile waniamini kisawasawa, wasinijaribu wakati wananiomba. Usiombe kwa kujaribu, omba kwa kuwa na guarantee, ninamuomba tajiri mkwasi ambaye hata akitoa kuwapa watu wote duniani hafilisiki. Kwa hivyo hiyo ni faida tuishike vizuri. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.